Mambo vipi? Ni siku nyingine tena kwa kupitia YouTube channel ya Nac Media. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa wa kwanza kupata kila video inayowekwa kwenye YouTube channel yetu. Siku ya leo tunaenda kuangazia uchambuzi wa mpira nje ya Tanzania, yani tunaenda tunavuka mipaka, tunaenda kuangalia ligi pendwa duniani, tunaangazia La Liga, EPL, lakini pia hata nchini Italia. Utakuwa na mimi hosti wako Sina, lakini pia utakuwa na Emilian Datis. Huyu ni mzoefu kwenye mpira kwa muda mrefu sana kwa mpaka kufikia sasa hivi. Mambo vipi Datis?
Safi safi, niko sawa kabisa. Ni wikendi nyingine. Katikati ligi zilisimama barani Ulaya, lakini zimeresume sasa, tunaendelea na kuna game kubwa ambazo kimsingi watu wanasubiri wapate uchambuzi wake pengine kutoka Nac Media. Kwa nafikiri nasi tupo kwa ajili ya kukata kiu yao. Nafikiri tufanye hivyo kwa sababu Nac Media sasa ni kituo ambacho sasa watu wamekichukua kama ni nyumbani kwa ajili ya kupata zile chambuzi ambazo zinaenda kuwajuza ni kitu gani kinajiri huko duniani.
Tunaenda kuangalia zaidi, kama ulivyomsikia ni mzoefu sana kwenye habari za uchambuzi wa mpira hasa ndani na nje ya Tanzania. Datius, narudi kwako. Tukiangalia Manchester inaongoza ligi ikiwa na pointi 36 ya inafuatiwa na Liverpool. Sasa tukiangalia kwamba Manchester United unahisi inastahili kuwa sehemu iliyopo licha ya kwamba itoka ichukue kombe mwaka 2013 la msimu wa EPL. Unahisi inastahili kuwapo, lakini pia kwenye nyongeza ya hapo unahisi Bruno Fernandes yeye ndio CR7 ajayo wa Manchester United, tukiacha Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa kinara kwa miaka ya nyuma na aliipa mafanikio makubwa sana Manchester United. Hebu niambie kuhusu vitu hivyo.
Manchester United alistahili kuwa nafasi ya kwanza mpaka sasa. Manchester United ni timu kubwa, uwekezaji wao ulikuwa ni mkubwa tangu miaka hiyo. Kwa hiyo hapa katikati walipotea tangu alivyoondoka mzee Sir Alex Ferguson. Manchester imepitia wakati mgumu sana, makocha wanakuja wanashindwa kufanya kile ambacho mabosi wanakitaka, wanaondolewa. Kwa hiyo unaweza ukaiona Manchester ambayo ilikuwa imeyumba, lakini bado wanaendelea kufanya jitihada, bado wanao wachezaji wenye uwezo wa kidunia, world class football player kama Paul Labile Pogba, lakini pia David De Gea. Kwa hiyo wanao wachezaji ambao kimsingi wanapambana. Manchester kuwa nafasi ya kwanza kumechangiwa na vitu zaidi ya kimoja. Kitu cha kwanza ni kwamba wao wana perform vizuri uwanjani, lakini kitu kingine ni timu washindani. Timu washindani kwa maana kwamba vilabu vinavyowania ubingwa kama Manchester City, Liverpool, hapa katikati wamekuwa na matokeo ya kustajabisha. Pale ambapo natarajia Liverpool washinde, wanapoteza. Kwa mfano walifungwa na Aston Villa, wamefungwa na Southampton. Wakati huo Manchester United anashinda. Wako na Bruno Fernandes ambaye unauliza kama ni CR7 ajaye. CR7 atabaki kuwa na heshima yake. Kama Bruno Fernandes akiendelea hivi, anaweza akatengeneza utawala mwingine wa kumfikia Ronaldo au kuto kumfikia. Tumpe muda tuone atafanya nini. Ligi kuu nchini Uingereza ina ugumu wake. Manchester United kesho anakutana na Liverpool. Tutasubiri tuone nini ambacho kitajiri, kwa sababu Liverpool anahitaji ashinde, akishinda arejee kileleni aweze kutetea ubingwa.
Umeongelea kuhusu Liverpool kesho inaenda kukutana na Manchester United, lakini Liverpool tayari walikuwa ni vinara wa msimu ulioisha mwaka jana, mwaka 2020 19 2020. Sasa unahisi mechi ya kesho itaenda kutabiri pia bingwa wa msimu huu ambao tayari ni wiki ya 18 na baadhi ya timu ni wiki ya 19 ya msimu, yani tuko katikati kabisa ya msimu. Hebu nifafanulie hapo Datis.
Kimsingi mchezo wa kesho ni mgumu, na kwa uzoefu wangu ninavyoifahamu ligi kuu nchini Uingereza, sifikiri kama mchezo wa kesho una kitu kikubwa cha kuamua nani awe bingwa. Mchezo wa kesho una matokeo ya aina tatu. Unaweza ukaisha kwa sare au Liverpool kushinda au Manchester United kushinda, na bingwa anaweza asitoke kati yao, kwa sababu Manchester City bado yupo karibu. Yupo karibu na hizi timu mbili.
Anazidiwa pointi 3.
Yeah, actually ana point 32 wakati Manchester United ana point 36 na Manchester City ana kiporo. Kwa hiyo akishinda kiporo chake atakuwa pointi moja nyuma ya Manchester United. Na tunavyoenda round ya pili, Manchester United atatakiwa kucheza na Liverpool, atatakiwa pia kucheza na Manchester City, of which zile ni game ngumu ambazo Manchester akizipoteza zinaweza zikamuondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa. Kwa mpaka hapo unaweza ukaona kwamba bado ni mapema kutamka kwamba game ya kesho Inaweza ikatabiri nani bingwa, japo ukweli ni kwamba mchezo wa kesho atakayeshinda utakuwa unamweka kwenye mazingira mazuri. Kwa kumalizia, akishinda Manchester United atakuwa ametanua wigo wa uongozi, maana yake atakuwa pointi 6 juu ya Liverpool ambaye ipo nafasi ya pili. Akishinda Liverpool itakuwa inamrudisha kileleni kwa sababu watalingana pointi, ila atakuwa juu kwa magoli. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni muhimu, ila una nafasi ndogo kwenye kutabiri nani awe bingwa.
Okay, tumetoka kwenye Manchester na Liverpool, tuende kuiangalia Aston Villa. Ukiangalia sasa hivi kutoka kwenye msimamo wa ligi, Aston Villa iko nafasi ya 8. Unahisi atamaliza msimu huu akiwa bado top 6, yani atapanda kabisa arudi 6 mpaka msimu kuisha?
Nafikiri kocha Smith Rowe Aston Villa pale ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu kuna vilabu ambavyo vinahitaji kuja kwenye hizo nafasi. Top 6 inawaniwa na vilabu vingi. Tunavyomwongelea Aston Villa leo kwamba yuko nafasi ya 8, tufahamu Chelsea yupo nyuma ya Aston Villa. Chelsea walifanya usajili mkubwa. Frank Lampard ni kijana, kocha kijana aliyeaminiwa. Kila kukicha anajaribu kutafuta namna ambayo anaweza akaitumia kuileta Chelsea. Lakini pia kuna timu nyingine, Arsenal ni wakongwe wa ligi. Arsenal yupo kwenye nafasi ya 11, nao wanapambana kuona kama watapanda. Aston Villa kitu pekee ambacho kitamfanya abaki pale ni matokeo watakayoendelea kuyapata. Wahakikishe michezo ambayo waliweza kushinda raundi ya kwanza, wanavyoenda raundi ya pili washinde vile vile, na matokeo mabaya yawe ni ya sare. Kwa namna hiyo ataweza, kwa sababu raundi ya kwanza Aston Villa amempiga Arsenal goli 3. Kama ataweza tena kumfunga Arsenal au Chelsea, anaweza akamaliza ndani ya top 6. Lakini top 6 inawaniwa na timu nyingi, ni kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya Smith Rowe ili aweze basi kuwaweka wale Smith Dean yule aweze kuwaweka wale Aston Villa kwenye hii nafasi ambayo wanaiwania. Lakini vinginevyo ligi kuu Uingereza inakuwa ngumu zaidi, hasa msimu wa pili. Wachezaji wanaandamwa na majeruhi, na hapa tupo kwenye kipindi cha corona. Kwa hiyo bado haijatoa picha moja kwa moja, lakini tutahitaji kuangalia mwendelezo watakachokuwa wanakipata, tuone wanaishia wapi.
Okay, tukija kwa Manchester City kwenye EPL wako nafasi ya 3. Na bado wana kiporo weekend hii, na maana watacheza. Unahisi bado una nafasi na dalili za kutoa ubingwa msimu huu?
Nafasi ya Manchester City bado ni kubwa. Nafasi ya Manchester City ni kubwa sana kwa sababu baadhi ya nyota ambao alikuwa anawakosa, wengine majeruhi, wengine matatizo ya corona, ni kwamba wanaanza kurejea. Akishinda kipolo, akishinda mchezo wa kipolo, maana yake sasa anakuwa alama moja nyuma ya Manchester United. Kwa hiyo unaweza ukaona Manchester United mpaka sasa tunavyozungumza ni vinara. Manchester City akishinda kipolo chake kitapokuwa kimechezwa, akashinda, anakuwa alama moja nyuma ya Manchester United. Na michezo ya mzunguko wa pili inavyoanza, Manchester United atatakiwa kwenda kucheza na Manchester City. Sasa kitakwimu na kiufundi tunachokiangalia ni kwamba tukiwa na washindani wanaoshindania ubingwa, contenders tunaita, ni kwamba wewe kama unashindania ubingwa na mwenzako, mnapokutana ile ndiyo mechi ya kuamua. Kwa kama Manchester City anahitaji kuendelea na mbio za ubingwa, ahakikishe anapokutana na Manchester United anachukua alama 3, anapokutana na Liverpool anachukua alama 3, atakuwa amejihakikishia kurudi kwenye mbio za ubingwa kwa sababu wale ndio washindani wake.
Tukirudi direct kwa Chelsea, imefanya usajili mkubwa sana toka msimu umeanza mpaka kwa kipindi hiki, lakini haisio tishio kwenye EPL, mechi nyingi inaweza kukutana nazo. Unahisi ni Lampard ameshindwa kuunganisha timu ili ifikie kwenye kile kiwango ambacho huenda kingeweza kutwaa ubingwa au kingeingia labda hata tano bora mpaka kufikia wakati huu wa katikati ya msimu?
Ya kimsingi hii lazima tuiseme kwamba ni kwa Frank Lampard, kwa sababu Frank Lampard amefanya usajili mkubwa pale Chelsea na jukumu linabaki kwake. Alihitaji wachezaji na ni wachezaji wenye viwango vya juu, wakampa pesa uongozi. Amesajili. Kazi kubwa ni kwamba hawa wachezaji wapya awatengenezee mfumo au mifumo zaidi ya mmoja ambayo itakuwa ni rafiki kwa wachezaji wote, ili basi wapya waweze kuzoeana na wale ambao ni wenyeji. Kimsingi mpaka sasa hivi Chelsea usajili uliofanyika bado hauja reflect kile ambacho kinachotokea, bado hakija reflect ule usajili uliofanyika. Vipo vipaji vikubwa, Kai Havertz yupo pale, Hakim Ziyech, lakini bado hawajaweza kuwa na muumano mzuri pale wanapocheza na waliokuwepo viungo ambao waliweza kuifanya Chelsea malize kwenye nafasi nzuri msimu uliopita. Kwa hiyo kwa ufundi kabisa nafikiri hii ni kazi kubwa ambayo inabaki kwa Frank Lampard, kwa sababu yeye ndiye anayewajibika kutengeneza mfumo Kwa kila mchezaji. Hapa katikati kulikuwepo na majeruhi. Hakim Ziyech ametoka kwenye majeruhi anakuja kucheza. Ni kazi ambayo lazima ifanyike kwa sababu yeye ni nyota ambaye amekuja kwenye nafasi. Kwa nafikiri tumpe muda Frank Lampard, bado wachezaji nao wana kiu, wanaona Chelsea ilipo, wanahitaji kuja kwenda nafasi, kupata nafasi ya kwenda UEFA Champions League. Kwa hiyo tusiwaondoe Chelsea kwenye nafasi ya kuingia top 4, bado mechi zipo. Frank Lampard anaweza akaamka na akafanya kitu kingine kikubwa.
Kwa upande wa Arsenal inapanda na kushuka. Unahisi kocha Mikel anakoma wapi kuiunganisha timu? Kwa sababu ikienda baadhi ya sehemu inapigwa baadaye inashinda. Hii ikoje kwako Datis?
Mikel Arteta bado naye yupo kwenye wakati mgumu sana. Unajua hata mimi kama mchambuzi kuna wakati nashangazwa na hilo, lakini kiufundi linaonekana. Mikel Arteta ana makombe mawili mkononi. Aliweza kuchukua kombe la FA dhidi ya Chelsea, lakini pia akachukua ngao ya hisani kwa kumpiga Liverpool ambaye ni bingwa wa EPL. Kwa hiyo unaona mwanzoni ilitengeneza picha kwamba Arsenal sasa wameibuka wanaenda kuleta ushindani. Ligi ilivyoanza walianza kwa ushindi mkubwa tu dhidi ya Fulham, lakini games zilizofuata Arsenal wakawa wanashuka. Yes, kuna majeruhi, kwa mfano kama Gabriel Magalhaes alikuwa yuko majeruhi na anaanza kurudi. Willian ulikuwa ni msajili mpya toka Chelsea, lakini bado hajafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri hata Mikel Arteta ni wakati sahihi sasa wa kuendelea kutengeneza mifumo. Japo changamoto nyingine kwa Arsenal ni ule mgogoro uliotokea kati ya Arsenal wenyewe na mchezaji wao Mesut Ozil ambaye kimsingi ni kiungo mwenye ubora wa kidunia na ameshinda kombe la dunia akiwa na Ujerumani. Kwa hiyo Arsenal kuna migogoro ilitokea wakamuondoa kabisa kwenye kikosi na mpaka sasa hivi wanalazimika kuwaamini vijana. Kwa hiyo ni Mikel Arteta ambaye anahitaji muda wa kuendelea kuwanoa wale vijana wake ili pengine aone wanaenda kuishia wapi. Arsenal bado wako mbali kiasi kwamba hata zile timu 10 za kwanza Arsenal bado haijaingia. Kwa hiyo ni kazi kubwa kwa Mikel Arteta kuweza kuipush Arsenal na kuileta nafasi za juu.
Okay, umetaja timu nyingi nyingi hapo na wewe ni mzoefu kwenye ligi sio tu EPL, ligi La Liga na hata Italia. Kwa hivyo naomba unitajie top 5 ambazo unaziona, yani timu tano ambazo unazikubali wewe kwenye ligi ya EPL.
Top 5 nafikiri kwa msimu huu na kwa trend inayoonekana, ya kwanza kabisa ambayo naamini lazima iwepo, ipo Manchester City, ipo Liverpool, Manchester United itakuwepo. Sasa nafasi ya 4 mpaka ya 5 kuna timu 4 ambazo zinawania hizi nafasi. Ipo Tottenham Hotspur, ipo Leicester City, ipo Everton na Chelsea. Hizi timu zote 4 zinakuja kuchukua nafasi ya 4 na nafasi ya 5. Kwa timu ambazo kwangu mimi nina uhakika zitachukua nafasi tatu za juu ni Manchester United, Manchester City na Liverpool. Sasa hizi timu 4 nilizozitaja nina uhakika zitakuja mbili zitaingia kwenye ile nafasi ya 4 na nafasi ya 5.